Na naibu rais William Ruto ndiye Mkenya mfisadi zaidi nchini. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya utafiti wa shirika la IPSOS Synovate. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 33 ya Wakenya wanaomuorodhesha naibu wa rais kama mtu fisadi zaidi humu nchini, akifuatwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aliyepata asilimia 31. Aidha, utafiti wa shirika la IPSOS Synovate umebaini kuwa asilimia 32 ya Wakenya wanaamini kwamba ufisadi ni moja kati ya matatizo makubwa yanayolikumba taifa. Utafiti huo ulifanywa kati ya tarehe 25 mwezi Julai na tarehe 2 mwezi Agosti. Pia umebaini kwamba asilimia 60 ya wafuasi wa Jubilee na asilimia 70 ya wafuasi wa upinzani hawana imani na vita vinavyoendelea dhidi ya ufisadi. Asilimia 44 ya waliohojiwa wanasema kuingizwa siasa katika vita dhidi ya ufisadi kumelemaza juhudi za kupambana na uozo huo. Utafiti huu umefanyika katika kaunti 45 kote nchini.
Now, what are the actual scandals that people mention that they're aware of? Among this 82% that could name at least one, 77% actually. Starting with NYS again, which we also had 3 years ago, Kenya Power, sugar importation. This was a multiple response question. People could give more than one, up to 3, I believe. And that's why the numbers add up to much more.